Guys, wakati mulikuwa mmelala, familia ya DeMathew imekuwa ikipigana mavita left, right and center. Yaani unaona ule bibi wa kwanza wa DeMathew amekuwa akipigana na brother ya DeMathew because brother ya DeMathew alikula pesa ya show, na ni kitu ambayo inanifinyililia sana. Najiuliza guy, ilifika aje mahali Sarafina DeMathew wanapigana na brother ya DeMathew mwenye sijui anaitagwa Kafuru?
Hufai kufanya
Nataka usikize from the horse's mouth. Unajua nyi siku hizi huanga mnasema naongezea chumvi. Nyie gutire chumvi nyongagĩrĩra. Nataka msikize hii familia ikipigana vita. Walikuwa wanarushania hadi masufuria pa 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 pa. Najiuliza guy, kwani imefika aje to this extent? Ati leo wanaanikana. Hebu sikiza hapa.
event na jina ya na hufai kufanya event na jina ya John to generate money without my consent. Na hiyo mjue leo, hakuna siku utafanya event wewe kama familia ya John ijue. Hata nikikufa leo watoto wajue, na sitakufa, nitatolewa huku na
Sasa huyu ni Sarafina DeMathew anaongea hadi na ule bibi mwingine anaitangwa Caroline DeMathew, ule bibi namba 2. Hey, nakwambia familia zinakuwa na drama hii town. Sikiza hii sasa, sita interrupt. Sikiza.
Mzee. In Jesus name. Mi nikaenda kwa my wakili na akawaandikia barua wakiwa, I wish ningekuja na hiyo barua ningeiexpose, lakini hakuna mtu sikupea barua wakiwa nne, brother in law akiwa hapo, hata yeye alipata yake. After kupata hiyo barua, I have one message alitumia mwenye alimtuma kwangu, ati akisema ati mimi tu nilikuwa nataka jina ya Baba Shiko iende juu, iende juu, iende juu. Na John aliacha kama ametengeneza jina yake. Wewe tengeneza yako ukuwe unatumia hiyo na hao wasichana ulikuwa umeniletea. Mungu ni mwema, John aliacha kama ametengeneza jina yake, lakini watu wenye wanajua na kunao wanajua na ninajua wako hapa, amekuwa akitumia jina ya John kugenerate money, whereas this money mwenye anajifanya anapenda ndugu yake, hata watoto. Mimi hata I don't care kama unanisalimia ama unisalimia ama tuongeangi. Mimi nikuolewa niliolewa kwenu, lakini what about the blood? Your blood, hao watoto wa ndugu yako hakuna hata salamu. I used kuwekea watoto wangu credit waongee na huyo huyo ndugu yake, kwa sababu ndiye alikuwa the closest brother to Baba Shiko.
Najua nimeingisha kwa story yenye hata nyinyi hamjui mahali ilianza. So kulikuwa kuna celebration, hata sio celebration, sijui ni anniversary ama remembrance or what, ya miaka sijui 7 ama 8 kutoka John DeMathew akufe kwa accident ya barabara. Sasa huyu bibi wa kwanza ambaye anajulikana kama Sarafina DeMathew alikuwa ameorganize sherehe. Unajua venye mtu anasema wacha nipangie in remembrance of my husband ambaye alikuwa omusanii. Akasema wacha niandae mapochopocho na tu celebrate, eh? Tukunywe pombe, tupige sherehe, tufanye kila kitu in remembrance of John DeMathew. Akaorganize sherehe. But wakati siku zilikaribia, akaona watu hawanunui ticket. Unajua tena watu wamechoka na hizi ma event. Event zimekuwa nyingi. Kumekuwa na Managu Festival, Mafosho Festival, sijui hizi zingine Gara Festival, sijui nini, Goriodito Festival, zote zimekuwa huko. Yaani festival zimekuwa nyingi. So imefika to a certain extent watu wameanza kusema ai, hata sisi tumechoka na hizi ma events. So lazima tufanye kitu kaa ni kumremember, kila tutamremember ile club tutakuwa kwenye tutaenda kukunywa huko ndiko tutaremember John DeMathew. So huyu Sarafina DeMathew akatensa, akaona hai watu hawanunui ticket, akacancel na akasema watu warudishiwe pesa zao. Guess what? Brother in law wa Sarafina DeMathew ama brother ya DeMathew, na yeye alikuwa ashaanza kuweka pesa mfuko, alikuwa ashaanza kuibajetia kupiga sherehe, anasema ai gutingĩthiĩ ũguo, event ya mũrũ wa maitũ no nginya ĩthiĩ na mbere. Akajimatia akajimatia, akaongeza machumvi, akasema gũtingĩgĩthiĩ ũguo, akaongesha tutende na akasonga, akakataa na pesa za client. Hey, Sarafina akajua kimeumana. Ile si side nyingine, because Sarafina huanga haongei na bibi wa pili wa DeMathew ambaye alikuwa anaitwa Caroline or whatever name it is, ule mwenye anakuanga na salon.
So because hawaongeangi na yeye, huyo mwingine naye ni kumchekelea, anasema, "Oh, hujui kuorganize event, mimi najua ulijifanya kiherehere, sasa angalia yenye unaumia peke yako." Sasa yeye ni kucheka na kuchochea. Sasa imebidi the first wife akuja internet kuexplain. Ndio sasa maneno imefika hapa.
Oh, ukafika mahali unadharau mtoto, unakataa kuchukua simu yako watoto, alafu unaenda kujidai kwa watu ati vile unapenda ndugu yako. Kwa hivyo unapenda ng'ombe lakini hutaki.
Lakini hii huanga ina happen. Unaona immediately bwana akikufa, hiyo familia ya kina bwana huanga inajitenganisha na hiyo bibi. Lakini mkipatana nao kwa barabara wanajifanya venye wanawapenda sana. It happens. Hii story ni familia.
Ninio mtoto wake.
Waja tuisikize.
You are a hypocrite. Na usiniforce nikasirike sana kwa sababu nitaongea mambo ambayo italeta shida.
Ongea.
Umetufanyia mambo ambayo ni ya uchungu sana mingi, lakini because I'm a woman mwenye ako na watoto, kuna mambo ingine sitasema hapa. Nimekuheshimu kwa miaka nyingi sana and you know nimekaa
Tafadhali in future usiwahi tumia jina kaa hiyo na kuomba hiyo jina huwaga inanikalisha because I am a woman. Mimi nachukianga hiyo kadi, mtu akitoa hiyo kadi, because I'm a woman, that's why you are doing this, because I am a woman. No, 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 no. Sarafina DEMATHEW, tunakupenda lakini usiwahi tumia jina kaa hiyo tena. Oh, because nimeisikia saa hii nikasikia dada ushaanza kucheza ile inaitangwo gender card.
Nikikuheshimu sana na ulikuwa the best brother according to me mwenye nilikuwa napenda sana.
Huyo brother ni mwenye anaenda kuiba kwa klabu.
And I have one message ulitumia. I have one friend ulitumia message. You are recorded hata kujisifu kusema mimi sijai waibisha na kusema pia sijai jiharibia jina, but after kusema hiyo yote
Hiyo nao ni ukweli. And by the way, hata kuongea tu ukweli, hakuna bibi wa DEMATHEW mwenye amekuja ku misbehave online. For sure, for sure, ni hiyo ingeurio. Wamekuwa wakibehave vizuri. Huyu kwanza ni mzuri because alidisappear from social media. Unajua social media inakuanga na umatope fulani, but huyu aliweza kudisappear and she did a lot of good things. The reason nashinda nikiexplain, sitaki muachwe kando. Najua kuna mtu ataongea hapo, lakini unaongea sana kwa video. Kaa naongea wewe kwenda. Ukaha, unaambia nani ati is talking too much in a video? Kwani ulikuwa unataka aje? Very nice.
Unanilipa na uchungu. You have been taking advantage of my silence, na wewe ndio umenifanya nikuje hapa. Kama mimi ungeninyamazia tu after kukupea ile barua, ama uache kunisukuma kwa hao vijana ulienda kutafuta mfanye event nao, wanaenda wanaandika majina ya kunidungadunga roho yangu huko. I'm not your
Wacha nifunguke. Hii ndiyo maneno ambayo Sarafina DEMATHEW anakataa kuongea. Wakati John DEMATHEW alikuwa anakufa, alikuwa amejenga kwa the matrimonial shamba, ile shamba ya kuachiania mũgũnda wa mũciĩ yenye sijui guka aliacha mkagawanywa ma brothers madugu, huko ndiko waliachwa. So hiyo kashamba imeanza kuleta shida because unajua bei ya tushamba imeweza kupanda na wanataka kufukuza huyu bibi kutoka kwa hiyo shamba. Hiyo shamba ilikuwa imejengwa nyumba mbili, nyumba ya first wife na second wife. Lakini huyu goat wife ambaye ni Sarafina aliweza kufukuza Caroline DEMATHEW. I followed the story. So si ati ni kitu nasema hey, hey, we, ni here say, ah, ah. I know the original story. Alifukuzwa because huyu bibi aliweza kuweka kifuli kubwa na akaambia huyo bibi akwende huko na akafukuzwa, na hivyo ndivyo aliishia because but the advantage, John DEMATHEW alikuwa amenunua mashamba na manyumba huku town. So Caroline DEMATHEW alienda kwa nyumba ambayo alikuwa amenunuliwa na DEMATHEW huku town. Nataka mshike Huyu na yeye Sarafina DEMATHEW akaachwa huko ushago, akaendelea kuishi wapi? Ushago. Nĩ kaũndũ ndĩrenda mũnyite. You know, nimekuwa away from the internet siku 3 sija make video na najua hamja notice. Hamja notice. Kuna kahoma huaga inasumbua sumbua mtu because ya change of weather. Mambo inaenda ikiwa imeharibika haribika, but we are going to fix that, watu wangu. So the only thing that I want you to do is to listen to this story. We listen, but we do not judge.
Ũtangĩthondeka mũciĩ waku tũkwandima, ũtangĩthondeka mũciĩ waku tũkwandimage ũrũagĩrwo rĩtwa rĩaku rĩrũagĩrwo nĩ ciana ciaku na mũtumia waku, ũrĩa ithuĩ tũrarũĩrĩra rĩtwa rĩa John. Kĩ ũgĩkuona wĩ mũthuri nĩkũ gwathire ũguo atĩ we umage mũciĩ waku ũgoka kũingĩra mũciĩ wa John ũgatuĩka katarĩ we ũikaraga kũu? Niĩ ndĩ muoyo, ũrĩa angĩ e muoyo, ciana ci muoyo, nĩkĩ tũrorania?
Lakini huyo brother ya John DEMATHEW ako na tabia mbaya. Ũrĩthiaga kwa mũtumia wa ndigwa ũgathiĩ kwĩhanda kuo tarĩ kuo gwaku. Brother to John DEMATHEW, Wewe ni ulikuwa brother ya John DEMATHEW, but you are not the husband to Sarafina DEMATHEW. Wacha kusumbua hii familia. Onawe na ũndoro. Na husikii hiyo tabia lazima uache. Useless.
Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wothe umĩte nyũmba ya John, ciana na arĩa marĩ kũu, ũgathogothana na ũyũ, ũgathogothana na ũyũ, kaĩ acio angĩ tũregaga gũthogothana nao nĩkĩ? Mũthuri nĩ gũkira akiraga, okorwo nĩ wahĩtĩrio ũgeta mũthuri na hau na nyina wa Shiko ndarathiĩ njĩra njega, kana ũkandũmĩra mũtumia ũrĩa tweanĩte nake gĩtĩo. No tondũ nĩ ũmenyaga maũndũ marĩa ũtwĩkĩte na nĩ ũconokaga, ndanakũhũrĩra niĩ na no ndute thimũ yakwa ngakũhũrĩra, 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 ndũngĩoya, ũrakĩrigwo nĩ ũyũ ũrakũhũrĩra. Rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, no ũtwage, no ũtwage mũno, no gũtirĩ hĩndĩ ũgetwo mũtumia wa John, gũtirĩ hĩndĩ ũgetwo mwana wa John. You are a brother to John. Na no ngũhoe mũno wĩtigĩre Ngai, tondũ ndakwĩra kĩrĩa ũretha kũrĩ ithuĩ, kĩrĩa ũretha kũrĩ ithuĩ, na ma nĩ ũgũkĩona, na Ngai ekuo.
Hey.
Ũtangĩthondeka mũciĩ waku ũkinyaga mweri wa ĩnana handũ ha tũigue ruo nĩ gĩkuũ, ũkinyaga mweri wa ĩnana handũ ha tũigue ruo nĩ gĩkuũ kĩa John, ũgatũngĩra ruo rũngĩ atĩ ũgeka event ũnjĩire akeno, na ndĩraria ũrĩa kũrĩ, na mwene kĩrabu kĩu nĩoĩ. And I'm talking about 2025. Ũgĩthondeka igongona, waigua mwene kĩrabu kĩu nĩauga no mũhaka ngorwo ndĩkuo na mwana wa John, Jane DEMATHEW, ũkĩrehe bunjo ndũrenda aitareke ngũrie atĩrĩrĩ, wakoma nĩ ũroraga ũguo ũkona Ngai ta akoragwo gwĩkuo atĩ niĩ ndigakorwo kuo gĩthiĩ gũthondeka event ya mũthuri wakwa, Jane ndagoke, ndagathiĩ event atĩ na ndakaine event ya ithe. Who are you? Ta wĩyumĩrie, tondũ ndiragwĩtigĩra, ũnjĩre atĩrĩrĩ, what do you want? Wĩyumĩrie, I'll face you. Njethera athuri, tondũ warega kũnjethera athuri, niĩ nĩ ngũkuonia gwakwa ndĩ mũthuri na mũtumia. I'm the father, I'm the mother wa ciana iria ciatigirwo nĩ your brother, and it is very painful. I wish andũ arĩa mathiaga nĩ mokaga off Njoki John oke one brother yake ũrĩa atũrĩte anyitĩrĩire. You are very close to John. Ndiũĩ kana he ũndũ ũngĩerire John arege gũgwĩkĩra. I remember even John akũrĩhagĩra nginya mwana waku school fees. Na arĩ ko John no ũigue kũrĩa ũrĩ ũke wone mũrũ wa nyũkwa ũrĩa twagagirie. Eh? Na arĩ ko no wone ũgacoka wona warĩrio hanini ũgathiĩ ũkwambĩrĩria kũinĩra andũ arĩa angĩ kũu nyĩmbo ũkĩmarumaga. Ũkinya tũkwandimage ũrũagĩrwo rĩtwa rĩaku ũkinyaga mweri
Wadau. Wadau and wadaudet. Ũhoro ũkĩrĩ hau nimewachezea the whole video kutoka mwanzo hadi mwisho. You can tell me what it is happening. What is happening? Tondũ maya maũndũ.